Ally Kamwe juu. Kwanza kabisa tumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema leo kutukutanisha sisi hapa. Kwetu sisi wilaya ya Kisarawe pamoja na halmashauri tuna faraja kubwa sana kwa tukio kubwa na zuri lenye kujali, kuthamini na kutambua watu wetu wenye mahitaji maalum. Ndugu yangu Ally Kamwe, nilivyopata simu ya mheshimiwa mwenyekiti wetu na rais wa Yanga Engineer Hersi, akaniambia, Mheshimiwa DC, tunataka kufanya jambo kubwa wilayani kwako, unaona ni wapi panafaa? Basi tukashauriana, tukaona twende Kiluvya. Kiluvya na wetu wana kituo ambacho tunakijenga chenye ukubwa wa ghorofa 5 sasa kwa muda, ili tuwaboreshee, tuwekee mazingira mazuri. Sasa nilivyoona na nilivyopokea wito wa sadaka kutoka katika uongozi wa management ya Yanga, kwa kweli mimi naomba kwamba timu nyingine ziige mfano. Tuchira Rimba, ninachokipata nagawana na wenzangu maskini zaidi yangu. Yanga amefanya tukio kubwa sana lenye upendo sana, na naombea na hizi baraka ndo zinalipelekea kila siku Yanga kuendelea kuongoza ligi na ushindi mkubwa. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu anaona kazi kubwa mnayoifanya, lakini Yanga mmekuwa bega kwa bega na rais wetu Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan na serikali anayoongoza. Naona Mheshimiwa Rais amefuturisha Zanzibar na nyie leo mnafuturisha Kiluvya. Mnayaishi, mnayaenzi na kuyatekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi Kisarawe tunawapongeza sana na kuwashukuru, na nilikuwa namwambia kakaangu Engineer Hersi kwamba sasa ni muda wa Yanga kuwekeza, tuwe na mashamba ya kilimo, tulime vyakula vyenye kujenga nguvu, tufuge, tuwe tunakunywa maziwa yetu. Siku tunachinja ng'ombe pale Msimbazi nani Jangwani, basi tunachukua na maziwa yetu tunakunywa pale. Njoni tuwape mashamba mlime. Matrekta yapo Mheshimiwa Rais ameleta. Vijana tunajua Yanga ina timu ina vijana wengi sana. Ni fursa, sio kulima tu, mnaweza mkapanda mazao ya biashara na inawezekana. Na hapa ni kilomita 26. Mtu mwingine anajua kwamba Kisarawe ni mbali sana, Kisarawe ni karibu. Na tuna reli tatu, tuna reli SGR, tuna reli ya kati na reli ya Tazara. Zote ziko kutoka airport kilomita 15. Kwa hiyo hata ukishuka kwa ndege kakangu hapa ni karibu, umeona. Ni barabara vizuri sana mandhari. Kwa hiyo niwapongeze sana Yanga, nikushukuru sana kakangu. Kwa kweli iftari ni nzuri, imeandaliwa ya kutosha na maandalizi yametosha, na sasa hivi timu yangu imeshatoka na nyingine imetoka hapa kule, wanasubiri kwa hamu, na mimi niliambiwa nakuja na watu wa kutosha. Kwa hiyo najua mengi tutaongea kule kwenye sehemu ya tukio letu kubwa zuri, ni upendo. Naendelea kushukuru Yanga sana, Mwenyezi Mungu aongezee sana maradufu. Namshukuru sana kakaangu Engineer Hersi pamoja na nyie wasaidizi wake. Amekuwa ni mnyenyekevu na ni mtiifu, ana moyo wa upendo usiokuwa na mfano. Na timu nyingine ziwe mfano kama huu, kuona kwamba wakati kama huu dini zetu zote mbili zimefunga, basi kile kidogo unachokipata unagawana na wenzio na wajali vijana wetu, na watafarijika sana. Na ni kila mtu amenitafuta, naomba nishiriki leo nile iftari na Yanga. Sasa ikabidi nikamwambia bwana, ni kadi kupunguza. Sasa nikaona hata yale matarajio yenu, na nimeona ni jinsi gani Yanga inapendwa. Niliweka status, niliweka kwenye nani Instagram yangu na status. Kwenye WhatsApp nina watu 286. Kwenye DM yangu ya WhatsApp ni watu wengi sana. Tena kuna mtu mmoja ananiambia, bwana, nimepanda train natoka Dodoma, mimi nifike tu nishikane nao mkono Yanga hata nisipokula. Nikasema basi karibu, najua atakuwa ameshafika. Kwa hiyo watu wana mapenzi na timu yetu, tuendelee kuonyesha umoja na upendo. Yanga ndo baba wa taifa hili, Yanga ndo imekuwa mfano kwa timu nyingine, na ameendelea kusimamia management vizuri, utulivu uliopo kwenye timu yetu. Mungu awajalie sana. Na cha kufurahisha, mtakutana na kiongozi mmoja mkubwa sana huko, na yeye ameniambia na mimi nitakuja tu kuonyesha mapenzi kwa Yanga yangu. Ni mtu mzito mzito kweli kweli. Kwa nafasi yake nikamwambia, wewe tusubiri pale kwenye gari, tutakuja na viongozi. Kwa hiyo karibisha sana kaka. Lakini wanasema mtembea bure si sawa na mkaa bure.
Nimekuandalia kambuzi kadogo kama zawadi. Kwa tunataka tukupe mbuzi, mihogo na korosho. Korosho zina kazi yake kwa ajili ya mama kule nyumbani. Na mihogo ni rutuba nzuri kwa sisi wanaume. Hata mimi nimekula sana mihogo, nimetoa mtoto chombo kweli kweli, hendi sawa. Kwa hiyo nawashauri na vijana wenzangu tule mihogo sana. Kwa hiyo utakuandalia kwa paketi leo, utapata mbuzi yupo, korosho ziko njiani zinakuja, na mihogo nafikiri naye Mungu akijalia, baada ya wiki 2 utaona pale nyumbani mabadiliko kwa mama. Na mheshimiwa Engineer Hersi naye nataka tumwandalie mbuzi, mihogo na korosho. Sasa kwa kuwa hayupo, tutamsubiria akija kwenye mama, tutamkabidhi na yeye. Sisi tunafuga na mbuzi wetu hawachomwi sindano, ni natural, ni wazuri sana. Tunafuga na kuku wengi sana wa kienyeji. Ukisikia kuku wenye hips wanapatikana hapa Kisarawe. Baada ya kusema hayo, Mungu akubariki. Tutakutana na kamati ya ulinzi na usalama, wapo wakiisha hapa, tuko na DSO, OCD na wengine. Kwa hiyo naamini shughuli itakuwa nzuri ya kistaarabu. Chakula kwa kweli, kutokana na bajeti mliyoleta, chakula ni kizuri cha uhakika, na tumeruhusu watu wanaweza kuchukua take away, ili utakapokuwa unakula na ishangilia jinsi Yanga ilivyo nzuri inavyojali watu. Baada ya kusema hayo, nikukaribisha kama una lolote la kusema kaka.